Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, leo inshallah tutajaribu kumaliza hizi ayat za surati Al-Qiyama. Tulisimama katika aya ya 36 na lazima uipitie tena 36 ili uunganishe maana na aya zilizobakia, aya 37 mpaka 40. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ayahsabu al-insanu an yutraka suda alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana 'alaqatan fakhalaqa fasawwa فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى. سبحان ربي. فبلى بلى بلى قادر. Naam. Ama maana mbio mbio, ayahsabu linsanu, hivyo anadhani binadamu, an yutraka suda, kuwa ataachwa tu bure bure, abatha, aje afanye anavyotaka, aharibu, ateketeze, afisidi, afanye anavyotaka tu. La, abadan, hawachi bure. Huyu binadamu yuko katika qabdhatullah, katika mkamato wa Allah, yuko katika amri ya Allah. Ajitizame binadamu, ajue nini mahusiano baina yake binadamu huyu na yule aliyemuumba. Atupojua pale ndo akijua, kama anataka kujua. Lakini Qur'ani mara nyingi inakupa dalili. Kumjua kwa kumuona huwezi kumuona Allah, sio kitu cha kuonekana. Kwanza kwanza, laisa kamithlihi shay, hana mfano wake. Walam yakul lahu kufuwan ahad, hana mfano wake. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala unamjua kutokana na dalili za viumbe vyake alivyoviumba. Na wewe binadamu unajifanya jeuri na kupinga na kukanusha na kukataa na kwenda kwa matao na maringo, thumma dhaba ila ahlihi yatamatta, ole wako, aula laka fa aula thumma aula laka fa aula. Anatishiwa hapa, halak, maangamizi yako yanakuja hayo, iko kufuata. Hebu jitizame nafsi yako, jitizame nafsi yako. Unafikiri mambo bure bure? Ayahsabu insanu an yutraka suda, awachwe tu afanye analotaka, hili nataka kufanya, hili sitaki, kwa mujibu wa mapumbao zake na matamanio yake. Ajitizame, alam yaku nutfatan, kwani yeye hakuwa ni tone tu, min maniyin, ya manii yumna, iliyorushiwa na kumiminwa na kushushwa, yumna min arrajul, manii bimaana pia kutoka vile kwa spidi pia, na maana hapa yumna. Halafu kisha akasema thumma, baada hapo, hajasema fa. Wakati inapotumika fa na thumma, ikisha, yote maana ikisha, lakini ikisha hapo hapo, papo hapo ni fa, kutumia harufi ya fa. Herufi fa bimaana hapo hapo ikafuatilia, ama thumma baadaye ikachukua muda, si kitu cha papo kwa hapo. Thumma kana alaqa fakhalaqa fasawa, baadaye yani kisha akawa nini? Alaqa. Na alaqa kwa tafsiri inasema nini? A piece of blood clot, yani ni damu ambayo iliyokauka, akawa kidonge cha damu. Fakhalaqa, hapo ndio akamuumba Allah subhanahu wa ta'ala akamuumba fa katika kuumba kwake pale, kila stage, kila step, fasawa, akamtengeneza vilivyo, fasawa, akamweka vizuri, kasawazisha kila kitu. Yani sawa moja tena kusawazisha, na moja sawa kutengeneza kwa njia iliyokuwa bora kabisa, ya ukamilifu. Fakhalaqa fasawa faja'ala minhu, ikisha akamfanya nini, minhu zawjaini, akafanya aina mbili, zawjaini dhakara wal untha. Tutaelezea zaidi, tunapitia mbio mbio kwanza tupate kujua yale yaliyokusudiwa katika aya hizi. Jawabu ya nini? Ayahsabu linsanu an yutraka suda, anafikiri binadamu ataachwa tu hivi hivi? Tizame udhaifu wake. Na hizi zote aya kisha alaysa dhalika biqadir, alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya. Ukisoma ye kasra na ye fatha, kila mmoja yudhihirishe katika matamshi. Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta, watu wanasoma hivi makosa. Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya, ala an yuhyiya almauta bala qadir, subhanaka wa bala. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma yeye alikuwa akisema subhanaka wa bala, ha? Subhanaka wa bala. Na swala siku zote inapokuwa katika nafi negative, basi jawabu inakuwa bala bala, lazima iwe hivyo. Taib, hasa tuje katika maelezo zaidi. Hii aya anasema Allah subhanahu wa ta'ala hapa, baada ya kusema yahsabu linsanu an yutraka suda, alam yaku nutfatan min maniyin yumna, hajawa yeye kutokana na nutfa, tena nutfa yenyewe kutokana na nutfa itone, yantifu bimaana yaqturu, kutoka kidogo kidogo, tone tone, nutfa bimaana tone, nutfatan tone ndogo katika manii yote. Almanii ni maji yote yanayotoka, lakini katika hayo ndani yake mna wadudu mamilioni kwa mamilioni. Ni mmoja tu katika maji yale, katika tuni duchu kabisa, ndio itakaweza ikapata fursa ya kuingia katika maji ya mwanamke na kuweza kuleta na kukua kwa mtoto tumboni mwa mama. Huyu mtoto alikuwa nini? Alikuwa nutfa. Alam yaku nutfatan min mani, yani manii ni yale maji yote yanayotoka. Na aliposema falyanzur linsanu mimma khuliq, na ajitizame binadamu mimma, kutokana na nini? Khuliqa, ameumbika. Ameumbika bimaana ameumbwa. Khuliqa, muumbaji anajulikana, haina haja kumtaja. Unapokuwa kusema nani kwani alimuumba? Allahu khalaqahu, Allah ndiye alimuumba, khalaqahu, lakini khuliqa, ameumbwa. Yani unapotaja sighati mabni majhul, passive voice, yani chenye kuumbwa, kutengenezwa, sio mtenda bali mtendwa, kwa mfumo wa mtendwa, khuliqa, alam yaku nutfatan min maniyyin yumna, Mwenyezi Mungu amemuumba. Falyanzur insanu mimma, kutokana na kitu gani? Katika hii Surat Samai wa Tariq anatakiwa binadamu atazame, sio kutazama kwa macho tu, bali kwa akili na kwa uchunguzi na kufanya maexperiment yote afanye anavyotaka mpaka afikie ajue. Falyanzur insanu mimma khuliq, mimma badala kutokana min na ma, maneno mawili, min ma khuliqa, kutokana kitu gani alichoumbiwa. Alafu akakujibu khuliqa min ma'in dafiq, ameumbwa kutokana na maji yenye kuchupa.
Kutokana na maji yenye kuchupa, yakhruju min baini sulbi wa taraib. Muhimu kwamba sulbi uti wa mgongo na taraib mafupa ya mbavu. Isi muhimu katika kuelezea hii zaidi, kama tujue kwamba hapa Qur'ani imetaja namna ya kuumbwa kwa binadamu katika aya mbalimbali. Tumekusomea Tariq sasa hivi, tutakusomea Al-Insan, tutasoma katika sura Al-Hajj aya 5, tutasoma katika sura Al-Mu'minun, tutazama katika alam nakhluqukum min ma'in mahin faj'alnahu fi qararin makin, katika sura Al-Mursalat. Alam nakhluqukum, waliokumbeni kutokana na maji, ma'in, maji ni mahin, maji ya udhalilifu kabisa. Wewe mwenyewe ukiingia katika nguo yako utaona uchafu, utafuta kila njia ufute, wala mtu asikuone. Lakini kikuingia maji ya kunywa katika nguo yako, hata ushtuki, utaacha bali utakauka, sio? Lakini ikionekana tone tu la maji ya uzazi, haya si maji na maji tena meupe kuliko maji ya kunywa, lakini kidogo taki mtu akuone, au sio? Leo utanikashifa, leo nimefanya nini mimi leo nyumbani? Unaficha mbio na unaenda kuosha, lakini maji haya yatakauka, au sivyo? Sasa kwa nini kama main mahin, maji haya ya udhalilifu, wewe binadamu usijione na nguvu zako na mtu wa miraba minne na sijui nini na una akili umesoma sana una nini, wewe bwana, kutoka main mahin ya udhalilifu, alam nakhluqukum min ma'in mahin. Sasa inategemea katika aya nini kusudio, na hii ndio hikma ya kusoma sehemu mbalimbali ya kuelezea vipi binadamu anavyoumbika. Karne 15 nyuma Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja maneno haya. Maneno haya hayajaa kijulikana katika wakati huo. Ukitazama kwa wakati, katika pahali hapo kwenye jangwa la Arabuni, katika ilmu, sio kwenye kusoma, hakuna uvumbuzi, hakuna ilmu tashrih anatomy na ilmu janini embryology, na kufanya uchunguzi wa kila aina na science kuendelea, la, hakuna yote haya. Lakini binadamu ajue kwamba maneno haya Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio msemaji wa kusema maneno kama haya. Hakuna sababu yoyote ya kukufanya wewe uamini kwamba kasema yeye kwa sababu alikuwa na microscope, sio alikuwa na nini, akafanya akachukua specimen, akatizama, akachunguza, ajenda la university yote, bali alikuwa nabii ummi. Ina maana kwamba mtu asiyejua kitu akaweza kukueleza maneno ya kuliko wote wenye kujua, bila shaka haiwezi kuwa ila kutokana na mjuaji wa kila kitu, allamul ghuyub wa huwa Allah. Kwa hivyo lazima kutoka kwa wahi, kutoka kwa Allah. Alam nakhluqukum min ma'in mahin, alafu anasema nini? Min ma'in mahin, maji yalikuwa dhalifu. Wa yakhluqu mimma ta'lamun, anakuumbeni kutokana na mlichokijua. Hapa akasema nini? Alam yakun nutfatan min manii. Maneno mawili yametumika, nutfa na manii. Manii ni yote, nutfa ni sehemu nduchu katika manii, nutfa tone ndogo kabisa ya manii, sawa eh? Manii yumna ambayo yenye kutolewa kuchupa mai dafik, sio kutoka manii yumna yanayotolewa. Hapa akasema nini? Maji iliyoshushwa kutokana na kiwiliwili cha binadamu. Na kuna qiraa inasema nini? Alam yakun nutfatan min maniyin tumna, kwa yumna na tumna muannath. Ikiwa yumna na zote ni sahihi eh? Ikiwa unakusudia yumna kwa mudhakkar kiume, ina maana kusudio lake alam yakun nutfatan min manii, manii yenyewe mudhakkar, kwa hivyo yumna. Ikiwa tumna imekusudiwa nutfa min nutfatin muannath kikike, kwa hivyo tumna nutfa yenyewe ile ambayo inatolewa na yote maana moja. Na ukisudia ukisema kwamba alam yaku huyu binadamu yaku min hadha binadamu, ajawa kwamba nini ni binadamu min manii yumna ikiwa au tumna, anta tumna, wewe binadamu, wewe ulikuwa manii tu iliyoshushwa kutoka na kiwiliwili chako.
Kwa hivyo tumna inaweza kwa wewe binadamu unaambiwa, huyu anaambiwa yani tumna kutoka, au tumna bimaana nutfa, au tumna bimaana manina, yote maana moja. Kwa hivyo qiraa zote mbili zinakubalika kwa kusema yumna au tumna. Sawa. Alam yaku, ukizama neno yaku asli yake yakun, na nun hapa mahdhuf imetolewa kama utaona sehemu mbalimbali. Amekuumba wewe wala mtaku shay'a, wala huja chochote. Taku sio takun, walam taku shay'a. Na hii inapokuja harfu sakina haikubali. Lam yakun, walam yakun, lam yakun arrajul, alif lam hivyo arrajul, walam yakun arrajul. Lakini ukisema rajulun bila alif lam, walam yaku rajulun, unaweza kusema. Kwa hivyo walam taku shay'a, hii yaku, lam yakun nutfatan walam taku shay'a, walam aku baghiya. Anasema nani? Isa alayhi salam, Isa wa Yahya katika Surat Maryam, walam aku baghiya, walam naku nut'imu almiskin. Lazima ya harfu mutaharrik baadaye. Walam naku bimaana nakun, wala hatukuwa tukilisha maskini. Walam naku nut'imu almiskin alam yakun nutfatan min mani. Kwa hiyo imetumika taku wa aku wa naku wa yaku. Hizi nne zimetumika mara 8 katika Qur'ani, ukilinganisha na ukamilifu wake yakun, takun, akun mara 33 katika Qur'ani nzima. Kwa hivyo asli ni yakun, lakini mahdhuf nun hapa imetolewa nun, ni lugha ilahia, lugha mwenye Mwenyezi Mungu anaitumia kutufundisha Hijaz, miujiza mikubwa. Qur'ani hii si maskhara min Allah. Kwa hivyo hapa aliposema kwamba nini nutfa ni rangi yake nyeupe, alafu kisha akasema alam yakun nutfatan min maniyin yumna thumma, ikisha baadaye wa thumma ataqib taaqub, inakuja nini baadaye, lakini bitarakhi, taakhi ya nini inachukua muda wake, kisha fa basi hapo hapo pa ikisha thumma kana khalaqatan, thumma kana alaqatan, ikisha akawa alaqa. Tofauti baina ya nutfa, nutfa min mani, na kule min nutfatin idha tumna, idha tumna katika aya nyingine katika Surat Najm, idha pale inapo itakapo tumna kushushwa kutoka kwa mwanamume, yani kama haijashushwa hakuna mtoto. Halafu hajasema pia thumma kana alaqa, anasema nini? Alam yaku nutfatan min mani, na lazima neno yumna min mani, nutfa peke yake au mani peke yake, lazima yumna itoke ili nini yaingie pahala pake kwa ajili ya kutengeneza mtoto kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alam thumma kana alaqatan, ni stage ya pili baina ya nutfa na alaqa. Nutfa ni pale ndo kwanza yanatoka yanaingia pahala pake kwa ajili ya fertilization, kwa ajili ya germination, kwa ajili ya kuform zygote na nini, kuanza kukua kwa mtoto katika tumbo la mama. Stage ya mwanzo baada ya kutoka manii kufika inageuka alaqa, rangi nyeupe inageuka nyekundu, piece of blood, kipande cha damu, na hii ndio inaitwa alaqa. Na alaqa bimaana nini? Sehemu ya pili ya maumbile ya binadamu katika tumbo la mama wakati alaqa. Na alaqa, asili ya neno alaqa yualliqu, anatundika, alaqa ile henga kutundikia kanzu shati, alaqa naita. Kwa nini? Kwa sababu ya kutundika. Kwa hivyo alaqa, kipande cha damu kilichogeuka chekundu badala ya kuwa meupe manyi na kuchanganyika na maji ya mwanamke.
Tunaposema nini, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi wataraib. As-sulb, sulb ibn Adam ni uti wa mgongo wake. Ataraib ni hizi mbavu, mishipi ya mbavu. Anasema maana hii imeshuka aya wakati gani? Karne 14 na nje kabla. Na maneno Mwenyezi Mungu anasema falyanzuri, ajitazame binadamu. Ikiwa ile haijampa picha uzuri wakati waliposhuka aya hizi, Qurani ina mchallenge mwenye kusoma ilmu ya janin embryology, atizame kwa zana zake na uvumbuzi wake na experiment zake anazofanya, atizame. Falyanzur, an-nadhara bil-ain wa-nadhara bilnini bil-aql, atizame. Falyanzur insanu mimma khuliqa min ma'in dafiq, kutokana na maji yenye kuchupa, yakhruju min baini sulbi wa taraib. Ukimtazama mwanamke binadamu, maumbile yake nyuma uti wa mgongo, mbele mbavu, sio? Wanasema maji ya mwanamume yanatoka katika sulbi ibn Adam, sulbi dhakar. Uti wa mgongo chini kuna sehemu ndio unapotengenezeka, kila yakaa tayari kwa ajili ya kuchupa na kutengeneza mtoto biamrillah. Na taraib, maji ya mwanamke yatoka katika sehemu za mbavu, sehemu hizi. Kwa hivyo khuliqa min ma'in dafiq, maji yenye kuchupa, yakhruju huyu binadamu. Falyanzur al-insanu, ajitizame binadamu, mimma khuliqa, ameumbwa na nini? Khuliqa, ameumbika min ma'in dafiq, kutokana na maji ya kuchupa. Khuliqa nani? Al-insan. Falyanzur nani? Al-insan, binadamu. Mimma khuliqa, khuliqa huyu al-insan min ma'in dafiq, yakhruju huyu al-insan min baini as-sulbi wa taraib. Yakhruju al-insan min baini as-sulbi wa taraib, yani maji ya mwanamke katika sehemu ya kifua na mwanamume nini, mwanamume kutoka sulbi chini ya uti wa mgongo. Innahu ala raj'ihi, raj'i nini? Maji, ma'i dafiq au insan, ala raj'i insan laqadir, kumrejesha tena kwa ajili ya kumhesabia na kumtia motoni au peponi. Innahu ala raj'i laqadir, siku hiyo yauma tubla sarai, siri zote zitakavyofichuka. Hiyo moja. Wakasema maana kwamba huyu falyanzur linsanu mimma khuliqa, khuliqa linsan min ma'in dafiq yakhruju linsan min baini sulbi wa taraib. Wakasema huyu binadamu, na ukitizama ikiwa binadamu huyu, ikiwa maji ya mwanamke na mwanamume, huyu insan anapotoka anakuwa katika sehemu gani? Ukitizama picha mwanamke vile anapokuwa mtoto kakaa, kichwa iko chini, miguu iko juu, sehemu anokaa sehemu ya kichwa iko karibu na sehemu ya chini ya uti wa mgongo, na sehemu ya miguu karibu na mbavu. Kwa hivyo ile picha yake ukimtizama anapotoka pale wakati wa kuzaliwa, yakhruju kutoka na sehemu gani aliokaa, ndo maisha yake ya miezi 9 aliokaa, min baini sulbi wa taraib. Al-insan yakhruju min baini sulbi wa taraib. Hii maana moja. Subhanallah, utitu jawami al-kalim, manake maneno nimepewa maneno yenye kuleta comprehensive meaning, maana mbalimbali. Tukisema sasa maana ya pili, falyanzur insanu mimma khuliqa, ajitazame binadamu ameumbwa nani? Khuliqa min ma'in dafiq. Siku zote dhamir unatumia ile neno lilotajwa mwisho, khuliqa min ma'in dafiq, maji yenye kuchupa, mani yani Min ma'in dafiq yakhruju, haya maji yanatoka min baini sulbi wa taraib, ikiwa mani kutoka na sulbi wa taraib, haya maji maana binadamu wamefanya nini? Yakhruju baini sulbi wa taraib innahu ala raj'ihi laqadir. Kwa hivyo maana ikiwa manii ndio yanatoka au ikiwa binadamu mwenyewe insan, lakini kakupa mambo mangapi kujua kwamba alaka ya mtoto na katika makazi yake katika tumbo la mama mtu katika baina sulbi wa taraib. Lakini kabla kote huku kukua mtoto kwa miezi yote ile, kwanza alam yakun nutfatan min mani yumna thumma kana alaqa. Stage ya alaqa hii ni stage ya nini? Kugeuka manii kwa ni kipande cha damu, halafu alaqa inaitwa. Na hii alaqa nini? Asli ya neno tumesema kutundika. Kwa hivyo namna gani inavyojitundika wakati wiki za mwanzo ishageuka manii kwa zygote, alafu ikawa nini? Alaqa, Piece of blood clot. Hii damu utaona katika rahim al-um, katika tumbo la uzazi la mama, katika womb, womb. Huyu binadamu anakuwa kile kipande cha nini kimekaa kinaning'inia katika nini, ukuta wa nini, ukuta wa uti wa mgongo, ukuta wa nini, tumbo la uzazi inaning'inia. Neno alaqa yataallaq bihi, Kwa hivyo hichi kipande cha damu kinaning'inia katika nini, katika womb, katika nini, rahim al-um, alaqa. Yani neno kuitwa kwake kuna kwenda sambamba na ile hali ilivyo ya hichi kipande nini alaqa, namna gani kilivyoning'inia katika nini, katika tumbo la uzazi, fi rahim al-um. Thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawa, fakhalaqa fasawa. Tayib, hapa hapa inapofika stage ya alaqa, imeshageuka kwa kipande cha damu, basi thumma kana alaqatan, thumma ikisha baina ya kutoka manii mpaka kwa alaqa katika wiki moja mbili, mfano sijui ule muda lakini utaona kwamba kutokana na stage ya alaqa fa pale pale katika kuumbwa kwa binadamu na kupatikana sehemu zote za kiwili chake, viungo vyake, basi kunaanzia kutokana na alaqa. Thumma kana alaqatan fakhalaqa, akaumba, fasawa, akamtengeneza kila kitu vilivyo, hasa kwa kumjalia kila kitu anachokitaka. Wapi maji, wapi binadamu anakwenda wiki ya 5 ya 6 ya 7, anaingia katika mudgha stage ya tatu na kuendelea, ambayo tutaziona katika aya nyingine, tutazisoma inshallah kesho. Lakini tutaona kwamba stage ya alaqa hii ni stage ambayo nini, ni stage ambayo binadamu anaanza kuumbika kwa amri ya Allah. Na ukitizama wa annahu khalaqa az-zawjayn adh-dhakara wal-untha min nutfatin idha tumna, aya nyingine hii, wa annahu khalaqa az-zawjayn adh-dhakara wal-untha, na hapa faja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal-untha, hapa faja'ala akamjalia akamfanya minhu azawjayn, namna mbili, adhakar na pili untha, mwanamume na mwanamke. Ukitazama aya hii faja'ala minhu thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawa, faja'ala minhu, minhu maana nini hapa? Ikiwa minhu ukitaka faja'ala minhu iko manii haya, akamjalia dhakar, kuna aina ya kwanza mwanamume na pili untha, au huyu binadamu yenyewe fajala minhu zawjaini alinsan hadha dhakara al-untha, kwamba aina mbili. Sasa tupokuja kuelezea inshallah kesho, tutaelezea kwamba hii alaka ndio stage ya kuumbwa binadamu na alaka fakhalaqa minhu, kutokana na stage hiyo yenye maana ya pili aya tusoma wa annahu khalaqa az-zawjayn adh-dhakara wal-untha min nutfatin idha tumna, hii kutokana na tone tu ya pale manii inapoingia, basi pale pale kishajulikana mwanamke au mwanamume, ikishaungana tu maji ya mwanamume maji ya mwanamke, kromosomu za huku na kromosomu za huku zikaungana zikanini, idadi yake na nini, najua kwa mwanamke X na Y na X, hapa pale inajulikana. Hii aya katika miujiza ya Qur'ani moja, miujiza yote katika masala ya kuumbwa kwa binadamu, haya yote aya zote zinazozungumza ni miujiza tu. Haiwezekani mtu anaishi katika karne ya huko saba hiji leo karne 20 na ngapi sasa, 21. Kwa hivyo toka time ile karne 14 na ishapita au tuseme 15, yakaja maneno kama haya, ila muumbaji mwenyewe. Watu katika kiza hawana elimu yote, lakini inakuja aya inachambua mambo kama haya. Tena basi lazima iwe min nutfatin, kutoka na wakati huo huo nutfa, sio kwamba baadaye baada ya miezi 4 au 5. Unajua mtoto hasa roho anapuliziwa baada ya miezi 4, na hadithi za Mtume zimetaja.
Anashuka malaika anampulizia riziki yake, chakula chake, amali zake, kila kitu chake, umri wake, lini atakufa, kila kitu anaandikwa kadari yake. Akishapuliziwa roho, ndo hapo naona mtoto baada ya miezi 4 tumboni anaanza kupiga tutu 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 tutu, anapotoa roho. Lakini hapa kuwa ni mwanamume au mwanamke, min nutfati idha tumna tu tayari shajulikana. Na hapa akasema pia fajala minhu zawjaini, ingelitosha fajala minhu zawjain, yani mwanamke tena zawjaini yenyewe inakueleza dhakara wal untha, mwanamume na mwanamke, au bila zawjain fajala minhu dhakara wal untha, ingelitosha. Lakini kuna hikma bila shaka katika kutaja zawjain. Natosha kwa hapa inshallah, bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.